Kujulikana kimuziki. Baada ya kujulikana akakuja kuniimba, kunitusi mimi kwa music. Akashikana na Goti Matata. Goti Matata ni hii panzi takataka ya mzima mmekanyaga hii wiki mzima. Hii panzi hii, takataka mzee ndiye kakaenda kwenda kuwa vixen na kipenzi yangu Merimera, mpenzi wa zamani, mbirikimo, mkora, mfupi kama sturi ya choo, wakashikana kuniangamiza kwa hiyo song. Mwingine akaenda kukua video vixen, mwingine akakuwa influencer TikTok. Sasa hii wanakanyaga left, right and center, wachi wanatoka wapi, wanaenda wapi? Eh? Huyo panzi mwenye mlikuwa mnakanyaga hii wiki ndiye alienda kukua video vixen wa Fikiriang. Fikiriang mwenye alikanyaga watu kwa barabara akaua watu, amerani wana mbele wala nyuma. Akaenda akashika na mashetani, akaenda kutoa sistake kafara, akaua sistake. Eh? Wameshikana na takataka nyingine ya Grand by T. Huyo T peke yake ukimwangalia hivi hana akili. Ukimwongelesha akili haiko. Amechanganyikiwa, ukimwongelesha anaongea kama mwenda wazimu, hana mbele wala nyuma. Wakashikana na mpenzi wangu wa zamani Merimera kujaribu kuniangamiza na song. Sasa wameona hiyo icha make, wamekuja kutengenezea bibi yangu song. Wamekuja kutengenezea bibi yangu song. After Goti Matata ameenda amekuwa video vixen. Amedanganywa na huyo Rachel Otuoma mwenye hana akili, hana mbele wala nyuma, hana mkundu inanuka left, right and center. Akadanganya Goti Matata. Goti Matata akaenda huko Queen Friends. Sasa yeye ni video vixen of the year. Video vixen of the year. Hiyo song ilifika wapi? Si ilifika kwa matako yao, ilinukia kwa matako yao ikaisha. Idiots. Sasa wameshikana kutengenezea bibi yangu song. Mocheche chokora ya Kayore inanuka moshi. Na Sabrina Mdinywa Mkundu takataka yenye nilidinya nikaweka spams, nikapump spams left, right and center. Mkundu ilikuwa inanuka kama shit. Nilikuwa lazima niweke condom ndio nidinye hiyo mkundu yake, nikarusha huko nikaachana nayo kama chokora. Huh? Kalicha akashikilia huko, akashindwa hata kuweka mtoto vidore, mtoto akazaliwa bila vidore. Sasa ndio wanakuja kutusi bibi yangu mimi. Hizo takataka. I will teach them a lesson that their mother has never taught you. Idiots. Mnanijaribu mimi. You are attacking my wife mimi. Eti you are attacking my, mna attack bibi yangu mimi. Eti you are making a song. Yaani mmeona you can never make a song without touching my family. Mungenitusi mimi. Mungenitusi, mmegusa baba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Best idiots. I will deal with you like you have never been dealt with. Hey, mnatusi bibi yangu. Unajua hii takataka walikuja. Huyo takataka mwingine amelaaniwa. Hana mbele wala nyuma, alitoa sistake kafara akaua sistake ndio ajulikane kimuziki. Baada ya kujulikana akakuja kuniimba, kunitusi mimi kwa music. Akashikana na Goti Matata. Goti Matata ni hii panzi. Takataka ya mzima mmekanyaga hii wiki mzima. Hii panzi hii, takataka mzee ndiye kakaenda kwenda kuwa vixen na kipenzi yangu Merimera, mpenzi wa zamani, mbirikimo, mkora, mfupi kama sturi ya choo, wakashikana kuniangamiza kwa hiyo song. Mwingine akaenda kukua video vixen, mwingine akakuwa influencer TikTok. Sasa hii wanakanyaga left, right and center, wachi wanatoka wapi, wanaenda wapi? Eh? Huyo panzi mwenye mlikuwa mnakanyaga hii wiki ndiye alienda kukua video vixen wa Fikiriang. Fikiriang mwenye alikanyaga watu kwa barabara akaua watu, amerani wana mbele wala nyuma. Akaenda akashika na mashetani, akaenda kutoa sistake kafara akaua sistake. Eh? Wameshikana na takataka nyingine ya Grand by T. Huyo T peke yake ukimwangalia hivi hana akili. Ukimwongelesha akili haiko. Amechanganyikiwa, ukimwongelesha anaongea kama mwenda wazimu, hana mbele wala nyuma. Wakashikana na mpenzi wangu wa zamani Merimera kujaribu kuniangamiza na song. Sasa wameona hiyo icha make, wamekuja kutengenezea bibi yangu song. Wamekuja kutengenezea bibi yangu song. After Goti Matata ameenda amekuwa video vixen. Amedanganywa na huyo Rachel Otuoma mwenye hana akili, hana mbele wala nyuma, hana mkundu inanuka left, right and center. Akadanganya Goti Matata. Goti Matata akaenda huko Queen Friends. Sasa yeye ni video vixen of the year. Video vixen of the year. Hiyo song ilifika wapi? Si ilifika kwa matako yao, ilinukia kwa matako yao ikaisha. Idiots. Sasa wameshikana kutengenezea bibi yangu song. Mocheche chokora ya Kayore inanuka moshi. Na Sabrina Mdinywa Mkundu takataka yenye nilidinya nikaweka spams, nikapump spams left, right and center. Mkundu ilikuwa inanuka kama shit.
Nilikuwa lazima niweke kondomu ndio nidinye hiyo mkundu yake, nikarusha huko nikaachana nayo kama chokora. Huh? Kalicha akashikilia huko, akashindwa hata kuweka mtoto vidole, mtoto akazaliwa bila vidole. Sasa ndio wanakuja kutusi bibi yangu mimi. Hizo takataka. I will teach them a lesson that their mother has never taught you. Idiots. Mnanijaribu mimi. You are attacking my wife mimi. Eti you are attacking my, mna attack bibi yangu mimi. Eti you are making a song. Yaani mmeona you can never make a song without touching my family. Mungenitusi mimi. Mungenitusi, mmegusa babaya. Hapo mmegusa matako ya nyuki. Mmegusa matako ya nyuki. Mmegusa matako ya nyuki, ni nitawadunga left, right and center, tiu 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 tiu. Nitawadunga vibaya sana. Mmegusa matako ya nyuki. Mtasikia mishale ya nyuki vibaya sana. Mmegusa matako ya nyuki hapo sasa. Idiots. Nitawafunza venye hamjai funzwa. Niwaambia we huyo mtoto tutamnunulia vidole hapo. Mnaficha ficha mtoto na hana vidole. Huyo mtoto tutamnunulia vidole by fire by force. Na hiyo matiti yako tutakamua tutengenezee chai Kenya mzima. Idiot. Hiyo matiti yako tutakamua tutengenezee Wakenya wote chai hapa. Idiot. Ako hapa anatingisha matako yenye yanatoshana kama ya sufuria. Anatoshana ya hippopotamus. Anatingisha matako kama hippopotamus, malaya msenge. Mkura mkundu. Mtu mwenye nilidinya hadi mpaka mkundu, mpaka mkundu ikanuka kama pio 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 pio, ndio nikatupa kwenda huko. Sasa anatingisha tingisha mkono hivi. Mkura mkundu mwenye nilidinya mkundu nikamwaga ma sperms mpaka nikaacha ikienda huko ikinuka, hata before ikauke ameenda kudinya na mtu mwingine. Idiot. Sasa ako hapo ndio anatusi bibi yangu. Eh? Who gave you the audacity? Takataka ingine ni hii kari haina akili, amenona tu mashafu na tumbo kubwa. Anacheka cheka kama duanzi. Hana mbele wala nyuma, hajui kama anatoka ama anaenda. Kucheka cheka kila kitu is funny to him. Sasa nikikutia vidole kwa mkundu ndio utajua is funny, idiot. Najua umezoea kutiwa vidole kwa mkundu lakini itakuwa na choto ingine yenye hujaiona, idiot. Ngojea me. Wait for me, idiot. Wait for me, you will see. Don't ever insult my wife. Don't ever touch my wife. I'll teach you guys a lesson that your mother never taught you, idiot. Angalia Kenya boli mbabiyaye. Gesaka neke gasoneke. Ngiko kondikeraga. Ngokorangeri gochaga. Ngokorangeri gochaga gocha kondikera bochingo bege saka nekes. Enyume. Angalia takataka inakuja kuniandikia hapa, anafikiria mimi ni. Huyu anakuja kuniandikia kwa live yangu anafikiria mimi ni takataka kama yeye. Ama viega soneke. Do you know me? Have you ever seen me? Have you ever heard anything about me? Idiot, takataka ya municipal oboya bweke bakie amabiaya egasoneke mbeche mabibosa kabisa lisu lirie kebusi mabiaya gotio gokana oboya bwe mpata mabiaya okorete mboroka ne kebusi kia rure korine mbeche mabibosa kabisa. Acha tuweke nichesa kidogo. Mahali mnaona hiyo culture, mahali mnaona hiyo Sabrina, mahali mnaona hiyo Mocheche, waambie we don't see eye to eye. Wanafikiria mimi ni Kasim Mohamed wenye walinyang'anya do. Wanafikiria mimi ni Kasim Mohamed wenye walichukua pesa yake hawajamlipa. Mimi nitawatia vidole kwa mkundu. I swear to God. Ifike kesho kama sijawatia vidole kwa mkundu, mjue mimi si mwanaume. Ifike kesho kama sijawatia vidole kwa mkundu, mjue mimi si mwanaume. Eh? Mjifiche na mjifiche kwa mashimo, lakini nitawapata. Ifike kesho kama sijawatia vidole kwa mkundu, mjue mimi si mwanaume. Ifike kesho kama sijawatia vidole kwa mkundu, mjue mimi si mwanaume. Nitawatia vidole kwa mkundu, mnashikwa na mnawekwa vidole kwa mkundu. Eh? I don't even care about you guys went to court. Nitawatia vidole kwa mkundu, mnaweka vidole kwa mkundu vizuri sana. Mikundu yenu itabaduliwa hiyo, mkitoka huko mtakuwa bisexual idiots. Yeah, you are joking with the wrong person. Mutatiwa vidole kwa mkundu, mtakuja kutuelezea hapa where you are seeking justice. Na mtoto wenu tunamnunulia vidole aanze kupractice mapema. Mapema ndio first. Idiots. Hamna mbele wala nyuma, hata una adabu. Prince Mwiti, unaona hizi takataka hapa zinakuja kunitusi hapa, zinaanza kutusi bibi yangu. Eh? Endo ambio dada yako mwenye anaitwa Sabrina aniheshimu vibaya sana. Mimi usiniletee ujinga, Prince Mwiti. Usiniletee ujinga. Mtu ako na matiti kubwa hivi amezaa mtoto hana vidole alafu ako na audacity to insult my wife. Just because of a song. They think that they can make a song on my wife. Walinitusi chusi hapa wakaleta Goti Matata akakuwa video vixen. Video vixen akakuwa ni Goti Matata. Goti Matata sasa anacharasu hapa left right and center hata chielewi. Ameseeka kama ngozi ya Rachel Otuoma.
Yeye na Rachel Otuoma ukiangalia hivi vizuri unaona ni age mates. Eh? Akakuja hapa akajifanya radio vixen, akadanganywa na mpenzi wangu wa zamani Mary Mera Mbirikimu. Akamdanganya eti waende wafanye eti akuwe video vixen. Eh? Hey, akadanganywa akuwe video vixen. Vixen ilikufikisha wapi takataka hii? Si bado unanukisha mkundu hapa. Eh? Unaendesha kadudu ndio sasa unaambia hapa. Ukadanganywa na mpenzi wangu wa zamani Mary Mera. Eh? Mbirikimo mwenzako mkadanganyana sasa eti mkuje kuniambia hapa na your advisor. Eh? Na advisor wako Achuza mkadanganyana mkuje kukua video vixen kukunikanyaga mimi kwa song ya matakataka. Mtu mwenye ameua watu kwa barabara, amefanya accidents hapa, ameraniwa, ametoa sister yake kafara, aka Vicky, sijui Vicky Young. Ameoa takataka mwingine mwenye achielewa hana mbele, mwenye amelewa 24/7. Ukimwangalia hivi, ukimwongelesha hana break. In the name of what? In the name of what? In the name of sijui Tina whatever. Achielewi huyu, umuongelesha tu muulizie swali unaitwa nani, anacheka. Ii! Anacheka hana mbele wala nyuma. Tina ni mtu wa kuambia watu eti you are dating Tina. What the fuck is Tina? Mwenda wazimu mwenye achielewi hana mbele, ukimuulizia China peke yake anacheka kama mwenda wazimu. Ni kama umemtoa matari. Hana mbele wala machielewi. That's what you are telling us. Mmejifanya kunitusi, mmeacha kunitusi mimi sasa mmekuja kutusi bibi yangu. You are making a song, mmeona hamwezi make song bila kutrend bila kutaja familia yangu. You touch the wrong person, mmegusa mkundu ya nyuki this time round. Sasa mmegusa mkundu ya nyuki na mtapata mishahara yenye hamjaipata. Mutapata mishahara yenye hamjaipata. Mutapata mishahara yenye hamjaipata, idiots. Hey. Hey. You're joking with the wrong person. You're joking nitawatia vidole kwa mkundu hivi hivi hivi. Hiyo vidole mnaweka kwa mkundu alafu mnanusha. Mavi itatoka kwa hiyo mkundu, mkuwe mmekula maharagwe ya afadhali. Kwa sababu kama mmekula mapera hii itakuwa ni ngumu. Tutasukuma hiyo mavi irudi kwa tumbo, idiots. Mmenona kama hippopotamus. Familia ya watu wanono. Ya familia ya watu wanono hivi hata kukulana sijui venye mnakulananga. Ndio maana hata mtoto hana vidole kwa sababu hamkukulana enough. Sperm zenye alikuwa ametoka kwangu nilikuwa nimemdinya nazo ndio at least repair mtoto masikio. Pesa hata mtoto angekuwa hata na masikio na vidole. Kwa sababu mtu umenona hata huwezi mwaga ndani, idiot. But uko na time ya kusema ati production, production na produce you chinga. Idiot. Yeah? Mimi si Mohamed mwenye mli take advantage of mkamuipia do. Mimi nitawatia vidole vibaya sana. Mimi si Mohamed mwenye alikuwa anasaidiwa na Poskani, Poskani aka give up. Mimi I will pursue you to death. Idiots. Takataka ya municipal. Takataka municipal. Si mwingine mlimdanganya hapa Goti Matata. Mkadanganya Goti Matata he has become a vixen. Ndio nimeona akicharasu hapa wiki mzima. Sasa sasa anakaa hivi kama Goti Matata. Kumbe alikuwa na date na sijui Babi Che. Mama mwanamume mzee mwenye amezeeka 1996 ndiye ananyongesha. Takataka ndio mtu mwenye ako eti anaenda kukua vixen sasa eti ndio nisikie vibaya. Idiot. Achuza pini achuza. Idiot Goti Matata AKK whatever. Idiot. Akadanganya na mpenzi wangu wa zamani Merimera. Wakaanza huko they are trying to bring chaps on me. Na kama wewe ulidansi kwa hiyo music yenye nilikuwa natusiwa, chua wewe ni Goti Matata mwenzako. Chua wewe ni mdwanzi. Idiot. Takataka ya municipal huwezi enda mahali. Unanukisha tu mkundu. Sasa wakati uliimba hiyo song, sasa uko wapi? Sasa where are you right now? Unanukisha mkundu ukiwa wapi? Takataka hii. Si uliimba ukamake hey, hey, de, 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 de. Sasa uko wapi? Unanukisha tu mkundu hapo mahali uko. Idiot. Eke Goti Matata. Mnanukisha mkundu huko na Goti Matata, hamna mbele wala nyuma, hamjui mahali mnaenda. Hata niwashika sasa na hiyo na Hippopotamus. Nikiwashika na family, Hippopotamus family, niwashukanishe na hiyo na Goti Matata na Merimera. Niwashikanishe nyote. Nitawakanyaga niwanyambie kutoka juu mtakufa na without oxygen. Mtakuwa pronounced dead because of lack of oxygen. Nitawanyambia kutoka juu hadi mshangae. Idiots. Takataka ya municipal. Mnikome na mnikome kabisa mimi na familia yangu. Mimi I'm not your age mate. I'm not your... Msione nimenyamaza eti mfikirie eti oh, I've retired. Huh? The way I will retire is when I've dealt with you idiots. Hey, takataka za municipal. Yaani Goti Matata mwenye hana mbele wala nyuma. Ukimwangalia hivi peke yake anaseeka, ni kama ukikaa na mama mzee pia wewe unaseka. Advisor wake ni huyo Achuza mwenye ako huko nyuma anajifanya yeye ni mzuri. Eh? He is the worst person ever. Na mimi bado nitazidi kusema I don't know what they did. Eh? Eti mtu walikuwa a birthday, mtu ameenda birthday vizuri, walimwacha, aliacha bwanake akasuffocate kwa bed, akidance dance na Merimera kipenzi wa zamani. Eh? Na huko mtu weka alipiga nduru peke yake huko ni Cindy akapiga nduru akasema "Wuu, wuu, wuu." Merimera kipenzi wa zamani amebeba maiti kwa gari nyuma, haogopi. Wauaji waliua mwanaume, aliua mwanaume wake na marafiki zake wakashirikiana, ndio tuwachangie pesa hapa wapate. Those are the idiots that are coming here. Ndio sasa anatuma huyo Goti Matata aende kuwa video vixen kunidhalilisha kwa song yenye nimetusiwa. It sasa is going to be a video vixen. Sasa they are influencing. Hiyo song ilifika wapi takataka? Hiyo song ilifika wapi? Muliifikisha wapi? Mbona hatuioni ikiimbwa leo siku hizi? Kwani hiyo song muliiacha? Si muimbe tena tuisikie takataka hizi. Idiots. Si muliimba mkasema hey, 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 hey. Iko wapi hiyo song? Ukaenda kutoa suruali hapa inanuka mkundu huko mkishoot video. Sasa sasa mko wapi? Mmetoa meno nje. Idiot. Eh? Kwanza nimefurahia venye umekanyawa hii wiki, uko na roho mbaya, rafiki yako ako na roho mbaya, marafiki zako wote wako na roho mbaya, wazazi wenu wako na roho mbaya, kuma yenu iko na roho mbaya. Nyinyi ni wachawi, mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe katika jina la Yesu, mshindwe kabisa, mpotelee mbali, muende mtoe mahali mlienda. Ah, sasa takataka ingine imekuja hapa inaitwa Hippopotamus Family. Anatingisha matako huko, badala aende atafutie mtoto hata vidole ya plastic, mtoto aanze kupractice mapema akiwa mdogo, azoee vidole ya practice. Eh? Ako hapo ni kutusi bibi yangu. Bibi yangu amekuwa rika yenu. Bibi yangu amekuwa rika yenu, sasa mnaanza kuimba. Mochecho vote do chokora ya mtaa. The culture production. Culture production na produce nini takataka hii? Na sisi ndio tunadinya bibi yako tunakuproducia watoto. Tunadinya bibi yako tunakuproducia watoto, unatuproducia nini? Una produce songs za kutusi bibi zetu. Idiot. The guy mtoto. Mtoto nitamtusi mpaka amee vidole. Idiot. I don't give a fuck. Nilikwambia if you touch my wife, I will touch your kid, I will touch your mother, I will touch even your dead ancestors. Idiot. Na niambie eti nini, eti mtoto nini wewe takataka ya mnizibu. Usiniandikie hapa. Hippopotamus Family, I will deal with you. Na nita make sure kila mtu ametiwa vidole kwa mkundu. That's the ultimate revenge. Mjitayarishe mkundu, mkue mkitoka kwa nyumba mkue mmepaka mkundu Vaseline. Kwa sababu hutajua siku yenye unapata umebeba juu umetiwa vidole kwa mkundu. Mtoke kwa nyumba mkiwa mmepaka Vaseline. Na wadhadharisha. Mtoke kwa nyumba mkiwa mmepaka Vaseline kwa mkundu. Kwa sababu watu wenye nimetuma wanatafuta sahihi, wakiwakuta mahali wanawakuta ni vidole kwa mkundu. Upake Vaseline mapema. Mpake Vaseline mapema kwa sababu otherwise watu wenye nimetuma nimewaambia mwenye anaingisha vidole kwa mkundu wa kwanza anapata pesa yake. Eh? Mwenye anaingisha vidole kwa mkundu wa kwanza ni anapata pesa yake. So mkitoka kwa nyumba mpake Vaseline for easy accessory, kwa sababu itakuwa uchungu na uchungu sana. Mtaenda kwa mziri mkilia ni uchungu, ni uchungu sana kukuweka, lakini nothing will happen. Nothing will happen. Nothing will happen. Eh? Nothing will happen. Vidole mtatiwa kwa mkundu. That's my ultimate revenge for touching my wife, for talking about my, for trying to make a song about my wife. Eh? Mukitoka kwa nyumba mpake mkundu, mikundu yenu mkuwe mmepaka mafuta. Vaseline ama mbebe mafuta kwa sababu mkiguswa, ukishikwa hivi ukiambiwa inama, upeane Vaseline useme paka Vaseline ni vidole. Hata utatiwa vidole kwa mkundu hata utai heal. You will never heal, idiot. Mmenijaribu. Let me show you what I can do. Let me show you what money can do. Idiots. You are trying me. You are really trying me so much. Huh. You are trying me, and I will show you what I'm made of. Touching my wife, insulting my wife, wakati hajawakosea. That's the last thing that you guys did. That's the last thing that you guys did. You will never do that to another person again. You will never do that again to another person. Yaani nimekaa hivi, nyinyi mko hapo mmepangia bibi yangu. Hey, huyu si kazi mwenye mmechukua pesa yake. Huyu ni bibi yangu. My wife, I would do anything for my wife. Eh? I would do anything for, na nyinyi mko obsessed na Bancy. Wachana na huyo takataka. Mimi sitaki kudeal na Goti Matata. Deal na Goti Matata, mahali mna deal na Goti Matata. I'm not interested with Goti Matata. You guys can deal with Goti Matata the way you want to deal with Goti Matata. I'm not interested. Goti Matata is the least of my problems right now.
Goat Matata is the reason my problem. Mmedeal na yeye vizuri sana. Goat Matata is ako na kiburi yake, mtadeal na yeye. Mimi I'm not interested with Goat Matata, guys. Ama I'm not interested with Merimela kipenzi ya zamani. Hiyo niliwachia, deal with that. Mimi sasa I'm focused on Hippopotamus family. Mimi sasa niko focused on Hippopotamus family. Hippopotamus family, that's the one that I want to deal with, Hippopotamus family. Because this Hippopotamus family has crossed the line. Hippopotamus family has crossed the line that I will want to teach them a lesson so that they don't do that to any person again. Wamenianza, mimi nitamaliza. Mimi nitawakanyaga kutoka kwa mama yao, mtoto wao na kila mtu. Siwezi sahau mtu yeyote. You touch my wife, you cross a red line. I will deal with you guys like you have never been dealt with. Mtoto tutamchangia vidole hapa. Hapa hapa hii wiki. Mtoto tunachangia vidole. Mtu hesabia haraka haraka mtoto amekosa vidole ngapi? Tumuongezee. Idiota. Idiota. Mtoto tunamchangia vidole hapa. Tunaanza na mtoto kwanza. Tuchangie mtoto vidole before tuwatie vidole kwa mkundu. Ndio mjue how much it takes kupata mtoto mwenye ako na vidole. Idiots. Matakataka ya mnizi. Mimi siwahurumii, niwahurumie nini idiots? Mkitusi bibi yangu mlimhurumia. You are dead. Sasa you think everything is about trending. You think everything is about trending. Mumeona takataka ingine imenitusi nikanyamaza. Oh, mkaona oh, song imetrend. Sasa na nyinyi mmeamua mtusi bibi yangu. Hey, Mocheche, Sabrina, Culture, mtayarishe mikundu vizuri. Mtayarishe hiyo mikundu vizuri. Venye ulikuwa unatingisha mkundu hapa, sasa ndio utatingisha vidole. Najua Sabrina yeye amezoea vidole ikiwa kwa mkundu. Nyinyi wengine mjitayarishe vizuri kama hamjazoea. Sijui kama mmezoea. Najua Sabrina yeye amezoea vidole hata mkono ikiingia kwa mkundu ndani. Lakini nyinyi wengine mjitayarishe vizuri. Nyinyi wengine mjitayarishe vizuri. Sabrina yeye amezoea. Nyinyi wengine mjitayarishe vizuri. Mjitayarishe vizuri. Mkuwe nafasi ni karibu kwa sababu it will be a day that you will never forget. Ukiambiwa write a composition about a day I will never forget. That the day you will write about because you will never forget. Idiots. Vidole itaingia kwa mkundu. Guys, kama ukiingisha anybody mwenye anaingisha vidole kwa Culture kwa mkundu na Mocheche kwa mkundu 50,000 na kulipa 50,000. Ukiwakuta mahali popote wasimamishe uweke vidole kwa mkundu. Wa kwanza kuingisha vidole kwa mkundu na utume picha ukiwaingisha vidole kwa mkundu. 50,000 for you. 50,000 napeana kwa mtu yeyote. Ukiwakuta mahali popote uweke vidole kwa mkundu na upige picha na video. Uchukue video ukiweka vidole kwa mkundu. Mahali popote unawakuta 50,000 for you. Ukiweka mwingine 50,000. Mwingine 50,000. Money for you guys. Free money. Mkiwakuta mahali popote, inama chini, weka vidole. 50,000 inaweza kusaidia na vitu mingi sana. 50,000 as long as ulete evidence umemweka vidole kwa mkundu. 50,000. 50,000. Kama wewe ni changiri chambasi, Mtu mwenye unataka pesa, ukishika tu hivi mweka vidole kwa mkundu, namba yangu ndio hiyo hapa juu, mnajua namba yangu. Unaweka vidole na unatuma video evidence that umemweka vidole kwa mkundu. 50,000. 50,000 guys. Hiyo iko kwenu. Nyinyi mupambane na wao. Mkiwakuta mahali popote, vidole kwa mkundu. Vidole kwa mkundu ndani, ndani, vidole tatu, si mbili. Vidole tatu ndani ya mkundu. Na usipaka hata Vaseline, wakikupea Vaseline, wakiwa wamepaka Vaseline kwa mkundu ni sawa. Kama hajapaka Vaseline kwa mkundu, ingisha vidole siingie ndani. 50,000. Mwenye unafikia mapema, tepeta. Hata sasa usiku ukienda wachukue wote watatu waingishe vidole ni 150 na kupea. Pesa iko ready, pesa taslim. Pesa taslim, mimi nataka nisikie mtu amewekwa vidole kwa mkundu. Na nitaendelea, ikikosekana mtu wa kuingisha vidole nitafikisha hata milioni 1, lakini vidole mtaingishwa kwa mkundu. You think you are playing with me, idiots. You think you are deposit wewe enda wewe kwanza wewe unasema hii deposit unaweza ingisha vidole hata mtu. Si ujaribu kuchingisha kidole kwa mkundu wewe peke yako kidole moja usikie. Me I'm dealing with the people wenye wako serious hapa. 50,000 ingisha mtu vidole kwa mkundu ukuchie hapa. They are joking with my wife, let me joke with them mkundus. Idiots. Idiots. Na una record, lazima urecord vizuri. Akipiga nduru.
Mliona venye mwenye alitusi gavana wa Mombasa venye alifanyiwa? Hivyo ndio nataka kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo mwenye alitusingi gavana wa Mombasa akafirwa mkundu. Hivyo ndio nataka. Ukiweza kuingisha hata diki ndani, ingisha. Ndio wajue mimi my wife is not the one to play with. Ndio wajue my wife is not the one to play with. The more you do it, the better I will award you. Hawa wanaume wamenizoea, idiots. 50,000 each. Ukikutana na wao pambana na wao, pita na wao. Ukimpiga ngumi atoke meno nje, hiyo ni 20,000. Ukimpiga ngumi mpaka meno itoke, nisikia ametoka meno moja, 50,000. Ukikutana naye mahali piga ngumi. Mpaka ajue kuwa mke wa wenyewe ni sumu. Zoe tacha bibi ya wenyewe mahali ukimtusi. Kutana naye mpige ngumi, piga mtu ngumi. Wewe uniambie nilimpiga ngumi mpaka meno ikatoka. 20,000. Usipembeleze. Nasikia wako Kisii, wako Kisii weekend. Mkikutana nao pita na mtu. Pita na mtu. Ukipita na mtu ukiwekwa ndani nitakutoa. Ukiwekwa ndani nitakutoa. I will take you out. Nitakutoa ndani. Idiots. Nitakutoa ndani. A target on their back. So ndio wajue attacking other people's wife is not something that they should ever do. Wacha watengeneze music yao za kiujinga, but they never attack my wife. And I'm giving them minutes and seconds. Guys, ukikutana na yeye, toka na yeye. Ukikutana mahali wamepaki gari, pasua gari kioo kila mahali, nitumie picha, I'll pay you. And if I don't pay you, ukuje uniexpose. Useme nilikutumia video, nikakupea evidence. Ukikutana na gari yao mahali wamepaki, pasua kioo kila kitu. Topoa miguu kila kitu. Yaani ukikutana na kitu yao pahali popote, deal with them the way they are supposed to be dealt with. I'll pay you. I'll pay you to destroy them. They are joking with the wrong person. Wameanza vita, wacha tupigane vita. Wameanza vita, wacha tupigane vita mpaka tuone nani anashinda. Si wao wameanza vita ya maneno, mimi sasa nitawapiga vita ya ngumi na miguu na kila kitu. Idiots. Idiots. Ukikutana na wao sehemu yoyote, ukikutana kwa choo, muweka hata ngumi mpaka ashangae. Unampiga ngumi alafu naambia rafiki yako akushikie. Na kama hata akushikie, tutasikia tu kwa news amepigwa ametolewa meno. Piga mtu, piga mtu kuua. Akikufa tutaenda matanga. Idiots, they don't even deserve to live. They are attacking my wife. I don't give a damn. Kanyaga kila mtu. Kanyaga kila mtu kila mahali. Kutana na gari yao, ukikutana mahali wako kanyaga. Muende hapo mahali wako na show kesho, ende huko mpige nduru, mpige nduru mpaka watolewe huko. Kwanza wamechukua pesa ya kijana mdogo mwenye ana nguvu ya kupigana, Kasim Mohamed. Juzi tulikuwa tunapigana kwa Poskan, nikafikiria Poskan atafuatilia hiyo story, kumbe hajafuatilia hiyo story. Kasim Mohamed wamechukua pesa yake. Kasim Mohamed wamechukua pesa yake 5,000, hawataki kumlipa. Hiyo pesa ndio wamekula, wamenona kama nguruwe wawili kwa nyumba. Hiyo ndio pesa wamekula, wamenona kama nguruwe wawili. So kesho muandamane na Kasim Mohamed kuenda hiyo show yenye wako nayo. Muende huku mpige nduru mpaka kama mnataka pesa ya pombe nitawatumia. Mpige nduru, mkitoka huko niwanunulie pombe nyote. Idiots. I have money to spend to deal with the idiots like them. Mkitoka huko mpasue kioo kila kitu. Deal with them. Deal with them the way you have never dealt with anybody. Msipembeleze mtu. Msipembeleze mtu. Mkuje tu mniambie tumefanya kazi. Muone kama sitawachenga. Muniletee mtu mmoja mniambie tumefanya ile kazi yenye ulitutuma. Deal with those boys. Kama sasa wako kwa club yoyote hapo Kisii na uko hapo, deal with them. Afadhali hiyo club ifungwe. Deal with them and come for me, I'll pay you 100,000. Deal with those motherfuckers. Mkiona pali popote, pomoa, ua. Kila kitu. Mkiona Sabrina mahali popote mkamue. Mkimamue, mkishindwa kukamua kata matiti tukamue baadaye. Mumukate matiti tukamue baadaye. Idiots. Mkiona kupamua matiti imekosekana, kata matiti, toa matiti kabisa. Tuende kukamulia kwingine. Mtu hawezi kuwa na matiti kubwa na hana akili. Pengine akili kwa matiti tunaweza kamua tumrudishie tumwekee kwa matiti. Idiot. Trying the wrong person, idiot. You are trying the wrong person. Mimi. Haya. Acha niende nikojoe, guys. Acha niende nikojoe, nitarudi. Bye guys. Bye.
Acha niende nikochoe nipange venye naua.
Unaona? Kwa sababu maybe kuna ile obstruction yenye ilifanyika wakati alikuwa na birthday, but ile kukuja kuiongelelea, hiyo ndio ilikuwa makosa. Hizi zingine zinakuja tu, hiyo kuiongelelea juu nimesikia hata according to bloggers ni videos za Bansi na Rachel iko, but
Follow Pau, follow Pau.
Evans, wacha niseme kitu. Omondi, the only problem with Bansi, Bansi anajiona yeye ni selebu mkubwa sana na ni star. Hiyo akinichukia nichukie. Hiyo ndio kitu inamsumbua.
Hapo sasa. Yes.
Ni kiburi na kujiona amefika. Hivyo tu. Kama nyinyi mnaogopa kuongea. Si nyinyi mnaogopa?
Omera, watu walifanya nani Kawira sijione mtu kwa hii TikTok. Na wajue hao Wakikuyu ndio wana promoting mostly. Wameru wanapendananga sana. Kama waezi nini undugu na umoja.
Switch. Poleni, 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 najua nimepotea kidogo, nilikuwa na switch na ninaona ni kama mnalaga. Tapuru tapuru, acheni, mmenifikisha 100. Nataka nimalizie na hii recording moja pekee. Thank you, Team Tappers. Twende nalo guys, I'm hanging na hang. Guys, kwani nimepotea? Guys, mnanisikia? Guys, mnanisikia? Ndio nakwambia na hang. Munipa watapie ni
Nani?
Game over. Yeah, mtu ametumia shilingi 5000. Thank you so much. Okay.
Mnisikia? Oye. Kwa nimehang guys, oye wa pole. Ui. Guys, can you hear me? You are net Pau. Na hang. Guys, munipa watapie. I think na hang. Sorry. Can you hear me, Mwesh? Nime close ups, nime close ups. Na hang still. Oh my goodness. You're back.
You see.
Kora anaogopa, Kora ameogopa.
Unajua Evans, umejua hii chai imenipata ndio maana nilikuwa na mwana nimepost video
Miss Joy Maina ananiitisha namba. Wacha nipee Miss Joy 0727
Mnaona nimechapa.
42 40 18. Miss Joy Maina ananiitisha namba 0727 42 40 18.
Nimechapa.
Unaweza chukua kwa bio.
Nimechamba basi Hiyo video basi ndio iliniuma.
Ukifinya hiyo profile. Jina ni Cynthia. Cynthia Yusi.
Hata mimi niliona Kawira amefanya nayo.
Miss Joy Maina 0727 42 40 18. Huyu ni Queen of Lioness.
Nikashindwa kuolo, nikapata nani amefanya challenge Kawira. Nikajiuliza, was this necessary? Honestly.
Mimi niliona Bansi, okay, me I met the video literally. I met the entire video na I listened. Mpaka nikasema Bansi amekuja TikTok ameshikiwa mkono hivi. Ni mtu sasa tunaweza sema God's grace. Ameinuka through God's grace. Okay? So sipendi kuona kitusi. Kawira pia ni mtu amedharauliwa TikTok na kila mtu, lakini hajai give up. Kawira hajai give up. Despite what hajai give up. Okay? So this is a time when mtu akicelebrate birthday kama mimi, King Master alisema I am his number one enemy until he dies. But he hugged me and gave me a cake. Evans was there as a
Yes, true. Okay? Niko mpaka na hiyo video niko nayo mimi nilipost.
Teacher ako nayo. Inamaanisha sometimes we put differences aside, we focus on the core values of life, you peace and unity. Okay?
Ati alisema pesa yake si ya kampeni.
Alisema ati pesa yake si ya kampeni. Ati yeye hawezi tumia mtu pesa kampeni.
Omondi, wacha nikwambie. Kama huyu Bansi uko hapa, najua ako hapa na soda na tusikie. Vile ulieleza story yako kwa Boscan and what you are doing to others is totally different. Na kama ulieleza story yako hivyo, tafadhali usisahau mahali Mungu amekutoa. Usije ukapanda ngazi kidogo ukakojoa kwenda chini kwa watu wako chini. Sisi wote tunajua mahali tumetoka. Kwa hivyo pesa isikupee kiburi. Pesa hii kidogo, watu wako na pesa na hawana hiyo kiburi. Tafadhali Bansi, it will cost you nothing to go and create a video to say, guys, nilimkosea Kawira.
Correct, correct.
I'm sorry. Simu. Maliza hiyo maneno. Haita ku reduce, hautakuwa mdogo, hautakuwa mjinga. Na tunaambiwanga it's only a fool never changes mind. Change your mind, say I'm sorry. Kwani itakucost nini? Itakurudisha chini? Tafuta hata Kawira ni aje, uko wapi? Eh bana, nilikukosea. Hata mimi Omondi, mimi nilislap Kawira tukiwa kwa nini?
Kwa Nyakwar.
Tukiwa kwa birthday ya Nyakwar. Lakini nani alikuwa wa kwanza? Mimi nilifika huko kwa hiyo event mapema. Tukamaliza hiyo maneno. Tulimalizanga hiyo maneno kitambo, hata mimi nikamwambianga wakati nilikuja kufikiria nikasema hata kama ulinikosea it wasn't nice mimi kukurushia mkono hata kama ulinikosea. Basi nikamwambia ila I'm sorry. Haiko ni reduce. Sasa hii kiburi kidogo yawa.
Si Bansi ndio anasinya Rachel na hizo nini hizo ujinga. Usiapologize nini? Ah,
Ne, alifanya domestic violence.
Kawira walai.
We ya guys, Mungu asitu Napiganga magoti chini.
Maria Rosa. We are almost winding up. Tuko almost.
Usije saa hii nimeishi nikichungia watu ng'ombe mbuzi hapa na pale, nisije nikapata pesa saa hii nikakuwa na kiburi, watu wasikuje kunisupport kwa zile vitu nafanya, alafu nikishapata nikuwe na kiburi na nirudi hata kuwadhalilisha. Hiyo ndio huwa inakuanga maombi yangu kila wakati, Evans.
Thank you for the heart me.
Sometimes hubadilisha watu wengine sana.
Correct.
Pesa hubadilisha watu, watu usahau mpaka mahali wametoka.
They are both wrong. Yeah, they are both wrong on their actions. I agree with you, Monica. You see, the thing is this. Wakati mwingine kama Cindy ameleta Evans TikTok. Hawezi taka Evans aongee vibaya TikTok. Kwa sababu chochote Evans atasema vibaya pia kitamhusu. Watu watasema, "Ai, kwani siku hizi huyu Cindy anaongea aje?" Unaona? So everybody has been concerned because of the maana nasikia nimeuliza Bansi. Are you the same Bansi? Everybody, guys, mimi sijaona blogger yote ilikuwa imekasirikia Bansi kabisa because of what she said. Unaona birthday kama
Niliingia live nikaongelesha Mrs. Otuoma hadi amesema Cindy alitoa opinion yake, ako right kutoa opinion. Sasa nikitoa opinion yangu kwa Bansi anaanza kunitusi ati nilikuwa na nyonga mia mia, sijui yeye hawezi uza kuma, sijui nini.
Hakuna mtu hajapitia hizo vitu. Kama wewe ulipitia hapo, hiyo ni past yako.
Umetoa opinion kwa Rachel akanyamaza tu vizuri tena akasikia.
Alinyamaza. Ndio maana tuna nini Bansi sana. Rachel alinyamaza akasema nilitoa opinion yangu. Sasa naongelesha Bansi ananiambia na niliuza kuma, sijui yeye hawezi kuuza kuma. Ungekuwa na gari hii, gari yangu na hii kuma yangu, sasa ungekuwa unatema mate ukitembea. Unaangalia watu kama
Nikwambie Cindy, ile siku na wakati mingi nikikutanaga na wewe nakwambiaga nini? Do not look down where you came from. Cindy, you know what you've done. Kama kuna mtu nimeona akiprogress hivi kimchezo mchezo, ni huyu msichana hapa. Mama yake anaishi kama president ushago. Huyu namuona hapa. Sawa?
Hivyo we have to appreciate that. Hata kama uliuza kuma, uliuza matiki, hata uuze makwapa, provided you are not where you were yesterday, it is a progress we have seen. Kila mtu afanye kitafanya hukumu yake. Sawa.
Guys, mniandikie jina hapo. Cynthia Yusi.
Alafu Omondi ndio it's the reason why unaambianga mtu akuuzanga kwa hiyo mama kufanya kitu yote ikuangi kwa kupenda.
Mniandikie jina yangu hapo Cynthia Yusi. Kuna mtu anataka kunini?
Hata wale watu wako Koinange saa hii, hata wale wako Koinange, mtu usikimbie huko kuambia oh
Cynthia Yusi, Cynthia, Cynthia, copy paste. Yeah, thank you.
Unaona kusimpia Collins ilimfanya hakupata M-Pesa under 18. Unaona kusimpia Collins ilimfanya hakupata M-Pesa. Sometimes ukisimama na ukweli, kuna ule mtu mwenye atakuwa ameguzwa, atakutumia M-Pesa akusupport. You understand guys? Sometimes simameni na ukweli. Saa hii Cynthia yuko tu, Cynthia Akoth, Cynthia Akoth. Collins mwenye chai amekaa hapo kama statue. Collins mwenye chai no filtered amekaa hapo kama statue kwa sababu ya kusimp, hakuambia Rachel ukweli. Saa hii tunasikia tu Cynthia Akoth. Please nini? Eh? No.
Heshima anajiuza hapo. Hujui the reason why mtu anaenda kujiuza hata hiyo pale Koinange.
Mwenye chai ameuma nje.
Most of them they are going through a lot. Wengine wako na watoto, most of them ni single mothers. Na mkumbuke mama anaweza fanya kitu yoyote mradi tu mtoto wake akule.
Oh, Cynthia Ayusi.
So Cindy hiyo ndio alikuwa, hiyo ndio chombo alikuwa nayo ya kutengeneza pesa.
Guys, siwezi panda comment section. Chukua namba, upige simu, upeane
Unasikia Cynthia Ayusi. Alafu mwenye hostati alitoka na Roses 108.
opinion yako. You have exactly 30 seconds kila mtu ya kuongea. Unapiga simu 30 seconds unapeana opinion. Siwezi pandisha kila mtu hapo. Umejaa guest ni kama mna campaign hapa. Hamwezi tumia lion watu 17,000. Uti wa open. Ya? Hiyo live yote imekaa yote hamwezi tuma lion takite.
Lion haezi ona.
We are trying to sanitize the street. Kwani peko pirika. Kila mtu apige simu 30 seconds. Sipandishi mtu yote. Sishukishi mtu nipandishe mtu. Chukua namba kwa bio, piga simu sema Mondi mimi nasema usinisalimie niko salama.
Thank you Jasmine.
Hukujua nilikula wapi. You say you go straight to the point. Sawa. You go straight to the point very fast. Hello.
Mondi FM.
Eh, sema.
Yes, like silence is gold. Si lazima wangejibu. Yes, tulikuwa tu tunataka wangenyamaza, si lazima wangepeana opinion. Yes.
Haya, asante. Haya. Hello. Hello.
Mboka yake ilichomeka ikabidi achukue calls za mafans. Ndio mtajua mjui guys, at me the host, hi Bella Majesty.
Si uko hapo na unataka kupiga simu kwa Omondi FM?
Eh.
Tuko Radio Jambo.
Utafuta network. Hiyo Mondi FM inakuwa full of network.
Jesus, only 10,000. Guy.
Very good.
Ujue Cindy Ayusi amepata 10,000, Omondi FM amebakia na kupigia simu. Noni, thank you. But na forward.
Tell me why ukose kwenda function ya mtu, ukose kumsupport and then ukuje umchambe. Number two, walikuwa wanachagua cake.
Na ukichunguza vizuri hawa ni Waluya wote. Nataka kutumeko salamu kutoka Chamahoho na ninasalimia papu yangu, nasalimia tata yangu, nasalimia ntuku yangu, nasalimia shangazi yangu kule hivyo pande za nini Shimalavandu, utapata hao wote ni Waluya. Waluya na salamu guys. Sidhani kama utasikia Aterere akiwa kwa hizo calls. Ni hello Mondi FM. Hello. Naitwa Wafula kutoka Kakamega County. Eh?
Si nimesikia Kawira akisema aliwasaidia kuchagua cake.
Sikieni accent.
Alikuwa anachagua na aendi na asemi hadi wanaanza kusema ati hizo pesa zao si za kampeni, ati afadhali hizo pesa au support. Ni wapi uliona Banzi akisupport mtu isipokuwa mtu mmoja alibuyia wheelchair?
Kweli kweli.
Hajawahi, ako na kiburi mingi, alafu nyinyi mnaogopa kuambia Recho.
Sawa.
Recho pia ako hapo ndani.
Kanyari ni muwa.
Eh, wafanye
Na huyo ndi mwenye alilipiwa, alikuwa amempeleka Roysambu akalipiwa huko.
Hapa sasa.
Wafanya kazi yake.
Hapa ndio chai ilitoka.
Umoja FM, hello. Eh.
Itaneni guys, itaneni, kuna watu walipitwa na hii chai. Ebu itaneni kidogo guys. Sitaki mpitwe. Itaneni guys, mfike 1000 views. Huyu mdema hapa ndio alipigia simu, Bansi alitoa mimba guys. Alafu mtakuja kuniambia Paulina rewind, Paulina rewind, shauri yenyu.
Ambia Bansi akisema Cindy anauza kuma, ile yenye alikuwa anauza Thika Road ni nini?
Eh. Eh.
Aya.
Na ndiye anatusi Cindy ati Cindy anauza kuma.
Eh, si alikuwa anauza.
Eh.
Akipeleka ule rafiki yake analepiwa, amesahau si kuma alikuwa anaenda kuuza.
Eh, nimesikia chai. Hebu niambie, nimesikia Bansi rafiki ya Bansi mwingine aliripiwa na Bansi ndiye alipeleka.
Si ni Bansi alimpeleka ama ameona tumesahau?
Kai.
Ache ujinga. Kawera tutampa MCA.
Asante. Omondi FM, hello. Omondi FM.
Eh.
Hello.
Hey.
Omondi, acha nikwambie, Bansi amekuwa akiuza kuma Thika na huyo ndi mwenye alilipiwa, alikuwa amempeleka Roysambu akalipiwa huko.
Aya.
Akakufa.
Simuitane guys. Mnataka watu wengine wasisikie hii umbea kwa nini? Si uite watu, ita rafiki yako asipitwe guys. Nyambu. Ni nini hamtaki kuingia? Si muingie, niko karibu kuangusha live, niko na 1 hour. Sasa nimebakisha 30 minutes. Itaneni guys, itaneni tufike 1000 mjisikilie chai hapa. Eh? Hebu turudi hapa nyuma kidogo mamake, aki sisi ni wambea. Itaneni guys, msipitwe na chai. Share live, share live. Share live, share live, share live. Eh? Bansi tulimwambia apologize akakataa, chai zake ndio hizi zimeanza kutoka. Si tuliambia Bansi apologize akakataa, chai yake ndio imeanza kutoka. Kujeni, kujeni, kujeni waenga. Acha turudishe hapo nyuma. Tunarudisha nyuma.
Roysambu.
Kwani nimeweka bado za walevi?
Ngojeni.
Omondi FM, hello. Hey.
Ambia Bansi
Eh.
akisema Cindy anauza kuma, ile yenye alikuwa anauza Thika Road ni nini?
Eh. Na ndiye anatusi Cindy ati Cindy anauza kuma.
Eh, si alikuwa anauza.
Eh. Mwaka
Akipeleka ule rafiki yake analepiwa, amesahau si kuma alikuwa anaenda kuuza.
Eh, nimesikia chai. Hebu niambie, nimesikia Bansi rafiki ya Bansi mwingine aliripiwa na Bansi ndiye alipeleka.
Si ni Bansi alimpeleka ama ameona tumesahau?
Kai.
Ache ujinga. Kawera tutampa MCA.
Asante. Omondi FM, hello. Omondi FM.
Hello.
Hey.
Omondi, acha nikwambie, Bansi amekuwa akiuza kuma Thika na huyo ndi mwenye alilipiwa, alikuwa amempeleka Roysambu akalipiwa huko.
Akakufa.
Alikuwa analipiwa huko Roysambu. Hakukufa lakini aliadhibiwa sana.
So this thing is true.
It's very true, na pia anakuanga lesbian, yeye anakulangwa na Rachel.
Ah, mi bora niko na yabasi wangu, wasituletee pia hao. Kwa nini na filata? Pau don't comment. Debu, nani amekwambia ujoin ina?
Hebu turudi hapo nyuma kidogo, inabidi nikuje nicheke na Neina. We, koma.
Ambia Bansi. Akisema Cindy anauza kuma. Ile yenye alikuwa anauza Thika Road ni nini?
Ngojeni, poleni.
Na ndio anatusi Cindy na Cindy anauza kuma.
Eh, si alikuwa anauza.
Eh. Umwaka.
Akipeleka ule rafiki yake anarepiwa, amesahau si kuma alikuwa anaenda kuuza.
Eh, nimesikia chai. Hebu niambie, nimesikia Bansi rafiki ya Bansi mwingine alirepiwa na Bansi ndiye alipeleka.
Si ni Bansi alimpeleka. Ama ameona tumesahau.
Guy.
Ache ujinga. Kawira tutampa MCA.
Asante. Omondi FM, hello. Omondi FM.
Hello.
Hey.
Omondi, acha nikwambie, Bansi amekuwa akiuza kuma Thika na huyo ndi mwenye alilipiwa alikuwa amempeleka Roysambu akalipiwa huko.
Akakufa.
Alikuwa analipiwa huko Roysambu. Hakukufa lakini aliharibiwa sana.
So this thing is true.
It's very true na pia anakuanga lesbian, ni anakulangwa na Rachel.
Guys, comment section chukua namba kwa bio, piga simu Omondi FM.
Sijui amefanya nini?
Oh, ngoja kidogo nani mpenzi msikilizaji. Guys, these are not host opinion. The words and sentiments aforementioned are not host opinion, okay? It is public giving the opinion on the topic of the day at Omondi FM Studios. Karibu, sasa endelea.
Alafu venye amesema sijui Cindy nini nini venye anamtusi hapo. Cindy is the best woman.
True, true.
Watu wanapitia vitu mingi sana ndio wachange kwao.
Correct.
Yes, story ya kuchange kwao ni kupeleka wasichana wengine wakalipiwe. Umbwa yeye takataka.
Asante sana. Omondi FM, hello.
Hapo kwa kulamba kuma akome.
Omondi FM.
She's keeping her mom safe na watoto wake wana enjoy life vizuri tena she's a good mom. Achana
Mwenye alikuwa analala kwa guest ya Big Daddy mpaka asubuhi akiomba pesa ya kupeleka. Hii story ilianza hivi, Omondi.
Iwezekana usitusi mtu. Eh, niambie.
Hii story ilianza hivi. Wakati Rachel alisema eti yeye hawezi attend kila mahali, alikuwa analenga Ana.
Yeah?
Hawakuattend kwa sababu Ana aliattend.
Hawaelewani na Ana.
Ana Benta. Ndio maana alikuwa anasema eti yeye hawezi kuwa kila mahali kama bakteria. Story ya kusema yeye sio keki, yeye ndiye alianza na ndio na yeye Bansi akambaka. Kwa hivyo ni kitu walikaa chini wakadiscuss. Huyu Rachel Otuoma si mwenye alikuwa analala kwa guest ya Big Daddy mpaka asubuhi akiomba pesa ya kupeleka Otuoma nini therapy. Walifanya makosa, waloe kiburi, na tuna reject every company wanafanya nayo kazi. Waende wa apologize Kawira. Kusema sorry iko na leta tano, kwani na wakosti nini?
Si ndio nimewauliza waseme
So msimamo yenyu comment section ni gani? Do you still need apology from Rachel Otuoma and Bansi? Comment section, endeleni kunijibu as we continue. Do you need apology, guys? Do you still, guys, mna need apology? Apology ya Rachel? It's a yes or no? Nyinyi ndio wenye TikTok.
Omondi, nani akosei kwa hii maisha? Ni kitu walikaa chini wakadiscuss. Alafu siku ile Kawira akawaambia niselectieni keki, wanasema he, ukiweka red inakaa ni kama ni danger.
Too late.
Na bado kwa nyuma wanajua wataenda mpaka the last minute. Hiyo siku jioni Rachel Otuoma alisema natoka leo sababu naenda kusumu watu. Walikosea Kawira. We reject every company wanafanya nayo kazi.
Asante. Omondi FM, hello.
Hello Mondi.
Yes.
Mimi nasema sijui mbona watu wanaogopa kusema story ya Rachel. Rachel ndiye alianza hii kesi yote. Na hapo kama makafupi kanaitwa Basi Kakagia hapo.
Pia ati ajui Banzi
Sitaki kuklika. Nasukuma mbele.
Wote kama na yeye ndiye aliweka wazi, lakini hata Side napongeza Side.
Hello, hello. I repeat, guys.
Chakula.
Omondi, Mzungu alisema side.
Banzi mimba ya 3 months. Hiyo nayo si eti ni
Aya, kuna chai hapo.
Hello.
Hello, Omondi.
Hey.
Hello.
Hey.
Omondi, Mzungu alisema pride comes before a fall. This is their time to fall. Na ni venye kuma haziongeangi. Zingekuwa zinaongea wako na body count kuliko huyo Cindy.
Eh, hiyo point. Eh.
Haziongei hizo vitu, I wish zingekuwa zinaongea. Wako na body count kuliko huyo Cindy.
Haya, asante. Ah, haya, kata simu kidogo, nataka kusikia kitu hapa. Kata simu kidogo. Evans, unmute.
Kuna mtu anasema kuna kitu.
Haya guys, sikieni chai, itaneni tena watu 800 wafike hapa. Watu 800 wafike guys, itaneni because kuna mwenye alipigia Evans tena. Itaneni guys, siwezi kwa nimewarekodia bure. Thank you Mitali for sharing. Sitaki wengine wapitwe guys. Ara sina sauti guys, itabidi muitane. One minute ya kuitana guys. Au, sina hata sauti. Itaneni guys. Watu wafike wa 800. Shauri yenyu, hapa ndio mnapitwa na chai. Ni shauri yenyu.
Mbona nakupigia na ushiki simu? Sasa sijui tumsikize.
Hebu tumsikize kidogo. Guys, Omondi FM break for 3
Utaongea na ujue uko on air.
Na but namba kuonyeshani.
Haya, sionyeshani. Okay.
Sasa Kolo.
Poa.
Mimi na Banzi we were friends. But mimi ni daktari. So Banzi aache kuingilia Cindy. Mimi ndo nilitoa Banzi mimba ya 3 months. Hiyo nayo si eti ni siri. So aache kuingililia Cindy, wacha hata Kawira, mimi sina shughuli. Aache kuingililia Cindy akisema eti alikuwa anauza kuma. Yeye mwenyewe nimemtoa mimba ngapi? Ya miezi 3. Mimi nimemtoa mimba ngapi? Ni vile watu wanakuanga wamenyamaza.
Recording inabamba ama ibambi guys? We mtu asija TikTok depression na kuona uko kwa guest, hope hutaki kupanda. I don't need any person kwa guest. Maybe ni bahati mbaya TikTok depression. Guys, follow, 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 follow. Niko almost na wind up guys. Mimi naanguka sahi, hata hours zangu zimefika. Niko na 30 minutes remaining. 30 minutes remaining guys, ni end live. Nimeingia 3 hours, alafu tuona nini asubuhi tena. Haya, recording ikibamba tunarudisha hapo nyuma. Sawa sawa, TikTok depression. Recording ikibamba tunarudisha hapo nyuma kwa mimba. Ala. Na nimewaambia guys, heri ange apologize. Sasa siri ziko karibu kukuja hivi. Upo nyonyo? Bansi, get prepared. Haujawahi trolliwa hii TikTok. Saa hii ndio unataka kuendure what we call trolling. Haujawahi pitishwa kwako kauembe ka trolling. Welcome, weka mawe.
Mtu ata
This is their time to fall. Na ni
Hebu tumsikize kidogo.
Haya, ndio guys.
Utaongea na ujue uko on air.
Na but namba kuonyeshani.
Haya, sionyeshani. Okay.
Sasa Kolo.
Poa.
Mimi na Banzi we were friends. But mimi ni daktari. So Banzi aache kuingilia Cindy. Mimi ndo nilitoa Banzi mimba ya 3 months. Hiyo nayo si eti ni siri. So aache kuingililia Cindy, wacha hata Kawira, mimi sina shughuli. Aache kuingililia Cindy akisema eti alikuwa anauza kuma. Yeye mwenyewe nimemtoa mimba ngapi?
Otek.
Ni vile watu wanakuanga wamenyamaza, Just that mtu hataki kushinda akiingilia mtu, unaona?
Aya.
Lakini sasa unaona wamekuja wamekuwa too much. Ndio wamefanya tuongee, wao wenyewe ndio wamefanya watu waongee. So waachane na Cindy, waachane na Kawira, kila mtu aishi maisha yake na waache mambo mingi.
Na daktari
Bali najua watu wenye amekuwa akilala na wao, yani aache tu, yani tu aache.
TikTok haina siri, haina siri, haina siri, haina siri.
Wekelea wimbo. Wekelea, ngojeni kidogo tuwekelee Bansi ka wimbo. Na vile ametusi, ngojeni kidogo, wekelea wimbo guys, wekelea mawe kidogo guys, kabla turudi kwa recording kwa sababu iko karibu. Ashawo awusha ashawo, hiyo wimbo inaitangwaje? Ashawo ausha ashawo ausha epopo eporompompom, inaimbangwaje? Ah, ah, hebu niandikieni hiyo wimbo ya Ashao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.